Ufunuo mlango wa 5, kichwa cha somo lake kinasema Kristo afungua mihuri saba ili kuruhusu dhiki ianze. Kristo afungua mihuri saba ili kuruhusu dhiki ianze. Huu ni mlango wa 5, una mistari 14. Uzuri wa kitabu cha Ufunuo kina mambo magumu magumu, lakini sio magumu sana kwa mtu ambaye anasoma Biblia. Lakini uzuri wa yeye kitabu cha Ufunuo kina mistari sio mingi mingi. Kwa hiyo ni rahisi kuihubiri kwa ufasaha ukamaliza, tofauti na vitabu vingine kama kitabu cha Matendo ya Mitume misura mirefu mirefu au kitabu kama cha Luka. Lakini yote katika yote neno la Mungu lazima lihubiriwe. Kwa hiyo tunaona ina mlango wa 5 una mistari 14 na tumeona hoja kwamba ni habari za Kristo akifungua mihuri saba iliyokuwa imefunika kitabu. Naona kile kitabu kiko kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Sasa kinatakiwa kifunguliwe kusudi shughuli ianze. Lakini ndani ya mlango huu wa 5 pia tunaona hoja nyingine. Hiyo ilikuwa ni kama hoja ya utangulizi kubwa kiasi chake, lakini kuna hoja nyingine kubwa. Tunaona heshima na utukufu wa mwana-kondoo ambao ndio wa Kristo. Na anaitwa pia sio mwana-kondoo peke yake. Anatumia majina yote mawili ndani ya mlango huu. Sehemu nyingine anaitwa Simba wa Yuda, wa kabila la Yuda, sehemu nyingine anaitwa mwana-kondoo aliyechinjwa. Ikimaanisha kwamba Kristo ana sura zote. Ni mkombozi mwana-kondoo kwao waliomwamini, lakini vile vile ni simba naye rarua kwao wasiomwamini wanaompinga. Ana sura zote. Ni mwana-kondoo huku, ni mwenye kurehemu na kusamehe kwa wale wanaohitaji msamaha wa Kristo. Kuna watu ambao hawataki kumsikia Kristo kabisa. Yaani ni wapinzani wake kweli kweli. Lakini wanataka vile vile wampende na Mungu Baba na nini. Biblia inasema asiye na mwana hawezi, asiye na mwana hana baba. Haiwezekani. Kwa hiyo anasema ndiye lango peke yake la kumfikia Baba. Huwezi kufika mtu asiye aweze kumfikia kwa Baba bila kupitia kwa mwana. Ndiyo lango. Kwa hiyo ni hoja tu ambayo tutaiona hapo mbele. Kwa hiyo tunaona Kristo akifungua ile mihuri saba na hoja ya pili ndio tumesema kwamba tunaona ukuu wake, malaika walioko mbinguni, na ametaja idadi yao ilikuwa kama ya makadirio. Amesema 10,000 mara 10,000. 10,000 mara 10,000 ni kitu kama milioni 100. Na akasema 1000 mara 1000. 1000 mara 1000 ni milioni 1. Kwa hiyo kijumlisha haraka haraka hesabu iliyotolewa pale ni kama malaika milioni 101. Kitu kama hicho. Lakini kuna na wale wazee 24, kuna wenye uhai wanne, wote wanamsifu na kumuimbia Kristo. Na tunaona vitu ambavyo wanavifanya kwa Kristo ndivyo walivyofanya kwa Mungu Baba kwenye mlango wa 4. Kumbuke kitabu cha Ufunuo kina muundo kama huu. Kwanza tuseme kama kitabu cha Ufunuo kina nusu ya kwanza na nusu ya pili, zote zinaongelea karibu mambo yale yale. Nusu ya kwanza ambayo ni mlango wa kwanza mpaka wa 11 na mlango wa 12 mpaka wa 22, yani ni kama marudio au ufafanuzi zaidi. Na tukatoa mfano mizuri tu kwamba mfano ukiangalia mambo yaliyokuwa kwenye mlango wa 6 ambao tutaanza wiki ijayo. Na actually ndipo mambo mazito yanaanza, yani yale matendo ya kiufunuo ufunuo yanaanza kwenye mlango wa wiki ijayo ambao ni mlango wa 6. Kwa hiyo mlango wa 6 tukaona unafanana mlango wa 13, ni habari za mpinga Kristo akitawala, kwenye mlango wa 6 akitumia lugha ya mtu aliyepanda kondoo farasi mweupe, na akafuatwa na wengine kama na farasi nyekundu, farasi mweusi na farasi wa kijivujivu. Ni utawala wa kipindi cha mpinga Kristo cha vita na njaa na magonjwa. Tunaiona pia inarudiwa kwenye mlango wa 13. Alafu tukaona kwenye kuna wale wanaitwa wenye watu 144,000. Tunaona kwenye mlango wa 7, tunakuja kuwakuta tena kwenye mlango wa 14. Kwa hiyo unaona kwamba ni habari zile zile. Na unaangalia mapigo juu ya dunia yanaanza kwenye mlango wa 8. Wa 8 mapigo yatokayo kwa Mungu. Maana kabla hapo ni mateso tu yanatokana na mpinga Kristo na nguvu na shughuli za wanadamu na fujo za kibinadamu. Na mlango wa 8 Mungu sasa ndo anaanza kuipiga dunia kwa vitu vikubwa vikubwa. Analeta moto, analeta damu, bahari zinabadilika kwa damu, vitu ambavyo sio vya kawaida, nguvu za kimungu Mungu. Na zinarudiwa kwenye mlango wa 15 na 16. Kwa hiyo unaona ni sasa Hii sehemu ya kwanza ya 1 mpaka 11, 1 mpaka 11. Mistari milango mitatu ya kwanza ni nyakati za karne ya kwanza kitabu cha Ufunuo kilipoandikwa. Mlango wa 4 na wa 5 ni maono ya baadaye ambayo aliyaona lakini utimilifu wake ni nyakati za baadaye. Mlango wa 4 ni maono aliyaona nani? Aliyaona Yohana, Mtume Yohana. Aliyeonyeshwa alipokuwa kisiwa cha Patmo. Huko najaribu kufafanua kusudi tusiwe tunaelewa maana ya mambo. Baadaye ndio tutaenda kwenye zile hoja moja moja. Alipoyaona yale mambo akapelekwa mbinguni na inaonekana alienda katika roho akaonyeshwa utukufu wa Mungu Baba kwenye mlango wa 4. Anaonyeshwa utukufu wa Kristo kwenye na Mungu Baba vile vile pamoja kwenye mlango wa 5 ambao ndio mlango wa leo. Na katika ule utukufu wa Kristo, utukufu wake unatokana na jinsi ambavyo kuna viumbe wengi mbinguni, kuna wazee 24 wenye mataji ya dhahabu na nini, lakini anatafuta mtu mwenye kuruhusu shughuli ya kuihukumu dunia ianze, anakosekana, ndipo anapotokea Kristo mwenye kustahili. Kwa sababu hiyo, na inaonekana ni kwa sababu anasema alilipa damu yake. Tutakuwa tunajifunza hoja kwamba vile vile ili kusudi tustahili ni kiasi gani tunakuwa tumewekeza katika jambo. Ukitaka kuwa baba mzuri na mama mzuri, angalia ni kiasi gani umewekeza katika wale watoto wako. Amen. Mtu mwingine anataka kuwa ni mchungaji, aheshimiwe, afanye nini? Kwa kula tu, kula kondoo wa watu wake. Anawala tu. Na anatumia nguvu ili kusudi aheshimiwe, afanywe nini? Ndio sababu na vitisho. Sio kwamba anawafanyia. Yesu Kristo anasema mimi nilikuwa katikati yenu kama mtumishi wenu. Hivyo vitu tunapokuwa kwenye utumishi, tunapojitoa ndipo tunapostahili heshima. Lakini kwa Mungu ni zaidi sana. Amen. Ndio tutayaona humu. Niko najaribu kufafanua ule mlango kusudi. Kwa hiyo huu mlango ni kama mlango wa kiunganishi kama tulivyosema pamoja na mlango wa 4 uliopita na huu wa 5 ni kiunganishi cha utangulizi wa matendo ya kwenye ufunuo ya mwanzoni karne miaka tuseme mwanzoni mwa injili ilipoanza kutumika kuhubiriwa kwenye yale makanisa saba pamoja na mambo sasa yanaenda kwenye mambo ya nyakati za mwisho ambayo tutaona kuanzia mlango wa 6. Ambayo yanaanza kwa kufunguliwa kwa mihuri ndio tutakayoiona. Sababu kufungua kwa mihuri ndio kunampa utukufu na heshima Kristo. Na sio kama kunadhihirisha tu, lakini heshima yake inatokana na jinsi alivyotumika, alivyojitoa na kuwakomboa wanadamu na kutimiza kazi ya mapenzi ya baba yake. Twende sasa katika twende katika zile hoja, twende katika zile hoja. Ulikuwa ni utangulizi. Twende katika zile hoja. Twende kwenye mlango ule wa 5 sasa. Hoja ya kwanza inasema mihuri saba ndiyo inaanzisha matukio ya mwisho. Mihuri saba ndiyo inayoanzisha matukio ya mwisho. Tunayasoma kutokea kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi. Tusome mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuangalie mihuri saba hivi. Anasema hivi. Baada ya hayo, huyo ni Yohana, baada ya mambo aliyokuwa ametoka kuyaona, ni mwendelezo. Ukisikia kitu baada ya kitu, maana ni mtiririko wa mambo. Baada ya hayo na aliona na tazama mlango ukafunguka. No, huo ni mlango wa 4. Twende mlango wa 5. Anasema kisha nikaona, neno kisha vile vile ni mwendelezo. Kisha maana yake ili imeisha linaingia jingine. Watu wengine wanakuambia kitabu cha Ufunuo hakina, yani ni mambo tu yanatokea, mengine ni ya zamani, mengine ni yajayo. Yani kana kwamba ni random tu popote pale. Hapana, yana mtiririko, yana mpaka yanahitimishwa na hukumu ya Mungu na mbingu mpya na nchi mpya. Kwa sababu yanakuwa yanafatana. Anasema baada ya hayo nikaona, kisha nikaona. Kwa hiyo unaona kwamba ni mtiririko wa mambo yanaenda mpaka yanahitimishwa kwenye jambo fulani. Hiyo ni njia nyingine ya kusoma neno la Mungu na kulielewa. Kujua mambo yako katika nyakati zipi na kwa makusudi yapi. Twende katika mstari wa 5 wa kwanza anasema kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti. Mkono wa kuume wa yeye aliyeketi kwenye kile kiti. Huyo ni Mungu Baba cha enzi. By the way, ndani ya mlango wa 5, kwenye mlango wa 4 tuliona kiti cha enzi, usifu Utukufu wa Mungu, kiti cha enzi cha Mungu kinatajwa mara 11. Humu kwenye mlango wa 5 kiti cha enzi na kikuongelewa kwa kikuhusiana na Kristo kama Kristo kinatajwa mara 5. Bado tunaona kwamba enzi za Mungu ni kwa habari za Mungu Baba na Kristo wake na Roho Mtakatifu wa Mungu. Mstari wa kwanza anasema kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Kwa hiyo kitabu kipo kimefungwa kwa mihuri, ni kama labda mihuri tuliozoea katika maisha ya kawaida ni kitu kama wino unaenda unabandika sehemu. Muhuri ni uthibitisho wa jambo. Lakini vile vile ukisoma katika historia ya vitabu ya kibiblia utaona muhuri ni kama karatasi. Na leo bado inatumika. Inayobandikwa yenye maandishi ili kusudi ikichanwa ile karatasi hiyo kwamba tayari ujumbe umeshasoma. Ni kama unavyofunga bahasha hivi. Kwa watu kwa tunatumia bahasha zamani, sijui kama bado zinatumika. Ukichana hivi, ni unakuwa umechana kama muhuri au gundi hivi. Ndio unaanza kuruhusu sasa vitu vya ndani vionekane. Kwa hiyo kile kitabu kiwa kina mambo ya siri hakijulikani. Yanatakiwa yafunguliwe, mambo yatokee. Tutakuja kuyaona yale mambo yanayotokea. Sasa akakosekana. Na yalikuwa katika mihuri 7. Tutakuja kuona ile mihuri inafanya nini. Mstari wa pili anasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kuifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kuifungua hiyo mihuri, hicho kitabu, wala kukitazama. Kwa hiyo kilikuwa kinatisha hicho kitabu. By the way, mbinguni kuna kitabu kingine kikubwa kinaitwa kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Biblia inasema mtu asiyeandikwa kwenye kile kitabu, Biblia inasema mahali pake ni kwenye ziwa la moto. Kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Hivi vitabu vya Mungu vinatisha. Kitabu kingine cha Mungu kinachotisha ni Biblia. Kinatakiwa kiheshimiwe. Mpaka hiki kitabu kinashindwa kutazamwa na watu wa mbinguni, viumbe vya mbinguni, wale wazee na heshima zao zote wanashindwa kukiona, kukiangalia. Vitu vya Mungu ni vikubwa jamani. Leo hii Mungu anatamkwa kama kwa herufi ndogo, kwa watu wanasema kwa herufi ndogo zinajalisha nini? Zinajalisha. Anasema popote pale. Anasema katika matani. Lakini tunaona kwamba vitu vyake watu wa mbinguni, viumbe vya mbinguni na malaika mamilioni yanashindwa kukitazama kile kitabu. Amina. Maana yake nini? Mungu wetu. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao, ni Mungu wa kuheshimiwa na kuhofiwa. Vile vile tunapomkosea, tujue kwamba tunakosea Mungu mwenye nguvu na mamlaka, mwenye kutisha vile vile. Ni kama mtu uende jiulize utoke hapa ungie katika uende pale Lugalo kwenye jeshi, uende ukawakosee kosee wale wazee wa pale. Watakacho kushughulikia ni kidogo au ni kikubwa? Mungu ana nguvu kuliko wale. Sema tu Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema vile vile. Lakini haimzuii vile vile kuwahukumu wanaomkosea. Rehema yake anatupa muda, rehema yake anatupa msamaha wa bure, rehema yake anatupa anatunyeshea mvua bila kustahili, anatufanyia vyote, lakini hatima yake haimzuii kuhukumu. Amen. Amen. Yes. Yes. Anasema hakuna aliyeweza kukitazama, mstari wa 3. Wa 4 anasema nami nikalia kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mihuri 7 inatakiwa ifunguliwe ili kusudi kile kitabu kiweze kufunguliwa hatua kwa hatua. Yaani muhuri wa kwanza unafungua sehemu ndogo. Mambo yanatoka. Hebu tuende tukaangalie mbele kidogo tu, nikutangulia tutaiona kwenye hiki ijayo na wala sitahubiri pale naonyesha. Hebu tuende kwenye mlango wa 6 mstari wa kwanza pale. Anasema hivi, mstari wa kwanza anasema kisha nikaona hapo mwana-kondoo, yule yule mwana-kondoo. Baadaye tutakuja kuona alikuja akafungua. Sasa tuone alichokuwa anakifanya. Alipofungua moja ya zile muhuri 7, zile mihuri sasa akaanza na wa kwanza. Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kana kwa sauti Kama kwa sauti ya ngurumo njoo, nikaona natazama farasi mweupe na yeye aliyempanda ana uta. Mwana-kondoo alipofungua muhuri wa kwanza. Tutakuja kuona wiki ijayo mamlaka ya mpinga Kristo. Hivi unajua shetani alipokuja kumkamata Kristo pale Getsemane kwenye bustani, Yesu anasema mimi natoa uhai wangu na ninautoa tena. Hakuna mtu anayenilazimisha. Ni Mungu aliyeruhusu. Vile vile Ayubu alipokuwa anateseka na magonjwa na kufiwa na watoto wake na mali zake kuharibika, ni Mungu aliyeruhusu, anakuwa na makusudi fulani. Wakati mwingine naomba umuelewe Mungu wako mimi na wewe. Inaweza ukapitia katika mazingira magumu wakati mwingine. Mungu akawa ameruhusu. Anaruhusu. Anaruhusu na anakuwa na makusudi mazuri. Unapomwamsha mtoto wako ukamkatiza usingizi usiku saa 11 alfajiri, sio kwa sababu umpendi, ili kusudi aamke aende shule akasome, unakuwa unampenda, lakini ni kama unamtia kwenye majaribu. Ndiyo sio? Mungu anaweza kukuamsha usingizini usiku ili kusudi uombe. Ili kusudi usome neno lake. Kwa hiyo tunaona kwamba lakini hii sio katika muktadha huu moja kwa moja, ni kwamba tu Mungu muda wake wa kuihukumu dunia umefika, ameivumilia vya kutosha, wenye kuokolewa wameokolewa, hesabu imetosha. Tutakuja kuona kwenye mlango wa 7 watu waliookolewa wanafika mbinguni, idadi yao haihesabiki. Waliookolewa. Lakini waliopotea ndio haihesabiki kabisa, ni mara mamia na maelfu ya hiyo. Amina. Mstari wa 3 anasema, tuko kwenye mlango wa 6, siuhubiri naeleza tu. Na alipoifungua muhuri ya pili nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Anaruhusu muhuri wa pili, kunatokea kitu fulani tutakuja kukiona. Kwenye mstari wa 5. Na alipofungua muhuri ya tatu nikamsikia. By the way, Biblia inapenda kutumia muhuri, haitumii muhuri wangapi, lakini haina ubaya. Lakini jinsi tu kilivyoandikwa sijaelewa kwa nini, lakini anazihesabu muhuri ya kwanza, muhuri ya pili. Yaani kama grammar au Kiswahili kimepinda fulani. Sio mbaya, ni kama desturi ya Biblia. Lakini nikienda kwenye King James sioni hicho kitu. Sipingi moja kwa moja lakini sioni sababu. Lakini ngoja tuitumie kwa sababu hatuna Biblia tuliyojiandikia, tuiache hii. Na alipofungua muhuri ya tatu nikamsikia yule wa tatu. Kwa hiyo tunaona anaendelea kufungua mihuri na kuna vitu vinatokea, tuviona wiki ijayo. Mstari wa 7. Na alipoifungua muhuri ya 4, anafungua na muhuri wa 4, kuna kitu kinatokea pale tutakuja kuona. Mstari wa 9. Na alipofungua muhuri wa 5, tunaona anafungua tena mihuri na kuna vitu vinakuwa vinatokea. Yaani manake hukumu juu ya dunia inaanza polepole. Muhuri ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea, Biblia inasema ni mwanzo wa utungu. Mstari wa 12, na nami nikaona muhuri ya 5, ngoja tuangalie muhuri ya 6. Muhuri ya 6 soma mstari ule wa 12. Nami nikaona alipofungua muhuri ya 6 palikuwa na tetemeko. Unaona kwamba na tetemeko hili sio tetemeko. Juzi hapa kuna matetemeko yanatokea hata hapa Tanzania hapo madogo madogo. Lakini haya ni matetemeko ya kuipasua dunia. Makubwa. Hem tuendelee. Twende kwenye mlango wa 8 mstari wa kwanza. Mlango wa 7, mlango wa 6 unaishia na mihuri 6. Mlango wa 7 hauna muhuri hata mmoja. Kwenye mlango wa 7 kunatokea habari tu za watu 144 ambao wanarudiwa kwenye mlango wa 14, na mlango wa 7 huo unaongelea habari za idadi isiyoweza kuhesabiwa ilionekana mbinguni ya watu waliookoka wametoka kwenye dhiki kuu, ambayo hiyo dhiki ndio iko kwenye mlango wa 6 sasa inayotokana na hiyo mihuri. Kwenye mlango wa 7 wanatoka kwenye dhiki kuu wanatokeza mbinguni. Wanachukuliwa mbinguni. Kwenye mlango wa 8 mstari wa kwanza anasema hata alipofungua muhuri ya 7 kukawa kimya mbinguni. Sasa ule muhuri wa 7 ndio ulikuwa wa mwisho wenyewe, sasa ndio unafungulia mapigo ya Mungu sasa. Inaitwa ghadhabu ya Mungu juu ya dunia ambayo haitawapata watu waliomwamini Yesu Kristo au sasa wanakuwa wameshachukuliwa. Lakini kwenye dhiki wapo. Kwenye dhiki huko wapo, kwenye mlango wa 6, wa 7 wapo kwenye dhiki. Mlango wa 8 unafunguliwa na dhiki na muhuri wa mwisho wa 7 Ndio mambo yanaanza ya mapigo makubwa makubwa makubwa. Sasa hem turudi pale kwenye kwa tunaona kwa turudi kwenye Ufunuo 5 pale. Tulikuwa tumeenda mbele kidogo kuona muunganiko. Tushasema kwamba milango ya 5 na 4 inaunganisha na mambo ya mbele na ya nyuma. Ni kama kiunganishi. Lakini katika kule kuunganisha ina hoja pia ya msingi kwamba mlango wa 4 unaongelea ukuu na utukufu wa Mungu Baba na mlango wa 4 wa 5 unaongelea ukuu na utukufu wa Mwana-Kondoo. Hata kama ni viunganishi vya hii milango mingine. Nani anapata hii habari? Tunaendelea kwenye turudi kwenye mlango wa 5. Kwa tumesoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 ambapo kuna habari za ile mihuri ambayo ilikosa mwenye kuweza kuifungua aliyestahili, inafunguliwa na Kristo. Tumeona alivyokuwa anaifungua huko mbele japo hatujahubiri kilichotokea baada ya kuifungua. Tulikuwa tunaona tu anafungua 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 milango yote, mihuri yote saba. Muhuri wa saba umeona ameufungulia kwenye mlango wa 8. Kwa hiyo tunaona kwamba ili kusudi matukio ya nyakati za mwisho ya dhiki kuu itakayofuatiwa na unyakuo, itakayofuatiwa na ghadhabu ya Mungu, itakayofuatiwa na vita vinaitwa vita vya Armagedoni na mambo mengine mengine yatakufuata kwenye Ufunuo, kwenye kitabu cha Ufunuo kinapoishia pale. Yanatokana na mihuri hii kuanza kufunguliwa. Ule mlango wa 8 tulipoona mlango wa 8 tuligusa kidogo pale mwanzo. Tutakuja kufika huko baada ya wiki kadhaa. Tunaona kunafunguliwa vitu vipya vinaitwa baragumu. Baragumu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba ambayo ni mapigo ya Mungu juu ya dunia. Mihuri ilikuwa inaruhusu dhiki kutokea iliyokuwa inatengenezwa na wanadamu. Wewe mimi kitu kingine ambacho nimekisikia na sio kwamba nimekisikia kwa mara ya kwanza nikisema, lakini unaendelea kupata ushahidi. Juzi kumetokea matetemeko makubwa makubwa yaliyo watu karibu 50,000 hivi kwenye mataifa ya Uturuki na Syria. Kwa kweli kuna ushahidi mwingi mkubwa tu. Siwezi nikausemea kwa sababu sijauthibitisha, lakini lisemwalo lipo. Kwamba vituo vya tafiti na vya kijeshi vya Kimarekani vinaweza vikawa ndivyo vilivyosababisha yale maumivu, yale mapigo. Na bado malalamiko hayo na tuhuma hizo, ukisikia dunia nzima inatuhumu au sehemu kubwa ya wanadamu, usipuuzie moja kwa moja. Na ukijua haya mataifa ya shetani, wanadamu wote tuna namna fulani tunamtumikia shetani, lakini kuna wengine wamezidi wengine. Hivi karibuni kumekuwa kuna mafuriko makubwa makubwa yanazunguka dunia. Kuna mafuriko yaling'oa karibu miji fulani ya Ujerumani mwaka juzi 2021. Mengine yameng'oa Marekani kwenyewe pale pale. Mingi tu mengi mingi, mji unafutika kabisa. Bado kuna vitu vinaitwa geo engineering au engineer wa hali ya anga na dunia na udongo na nini na matetemeko na kuweza kubadilisha mawingu na kiwango cha mvua na nini. Hivyo vitu vyote vinaweza sasa vikafanyikwa kwa mkono wa mwanadamu mwovu. Unajua ni jambo kidogo gumu kwa watu kulielewa. Kwa hiyo watu tunaona kwamba ni Kristo anapata ndiye anayestahili kufungua ile mihuri. Sio ujumbe wake ni nini? Ujumbe wake ni nini? Kristo anastahili kuheshimiwa. Tufike sehemu fulani na hata zile imani nyingine ambazo zimejijengea tu kumdharau Kristo. Unajua Kristo anadharauliwa kwa namna mbili kubwa. Ya kwanza anadharauliwa na kuchukiwa na walio wake wanaomfahamu vizuri na wenye maandiko. Kwa kuto kusikia neno lake, kuto kujali, kuto kufanya nini. Hiyo inatugusa walio wengi wenye kwenye Ukristo Kristoni. Lakini vile kuna makundi ya wanadamu walioamua kumkataa na dini zao Tumempiga teke kabisa. Hayo yote sio mazuri. Ifike sehemu fulani hata kama humjali basi usimdharau, usimtukane. Kwa sababu tunaona kwamba ndiye mwenye kushikilia maamuzi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sina tuende katika kitabu cha Mithali. Si vizuri niende sana huko pembeni lakini ngoja tuende kwenye kitabu cha Mithali mlango ule wa 8. Kitabu cha Mithali 8 pale, tuende pale haraka haraka kidogo. Mithali 8 tukianzia mstari wa 22 anasema hivi. Mithali 8:22 anasema hivi. Neno la Mungu likisema habari za Kristo. Mithali 8:22 anasema hivi. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Soma mwanzo ilipoanzia kitabu cha Mithali mlango wa 8 utaona kwamba alikuwa anaongelea habari za kitu kama hekima. Lakini ukiangalia ni kama anamtaja kama mwanadamu fulani au kama nafsi fulani. Ukichunguza tabia zake ndio Kristo. Anasema hivi. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Kabla ya matendo yake ya kale na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwapo vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwepo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilindi na alizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu na alikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Unaona kwamba Kristo alikuwa ni mtenda kazi, alikuwa ni kama yani Mungu anatoa maelekezo, Mungu Baba, lakini anayetenda ni Kristo. Na inathibitishwa katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, tuende pale kwenye, sio kwenye Ufunuo, kwenye Injili ya Yohana mlango tu wa kwanza, tuende pale kwa haraka haraka afu tutoke. Mstari wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo ana jina la Mungu, huyo huyo ambaye wanadamu tunamdharau, tunamwandika kama tani, tunamdharau dharau, hatusikii neno lake, sio jambo jema kabisa jamani. Jamani mimi wewe niwaambie, na mimi ni mkosaji kama wewe unayenisikia. Wewe tunaposema hivi sio kwamba tunamhukumu wanadamu. Hapana. Tunamtengeneza yeye na sisi ili kusudi tuwe na amani na Mungu wetu. Sio kitu kingine kabisa. Ukiniuliza kwamba wewe unatakaje, ningesema wanadamu wote walioumbwa na Mungu wote waone uzima wa milele juu mbinguni kabisa. Lakini je, ndivyo itakavyokuwa? Haitakuwa hivyo. So wanadamu hawataki. Mstari wa pili anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Unaona kwamba utukufu wa Kristo na uumbaji wote na kila kitu na vitu vikubwa. Wanadamu ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 8, Daudi akinena katika roho anasema hivi mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Nikiangalia mwezi angani na nyota ulizoziadhimisha na jua, mimi ni kitu gani hata unikumbuke? Kwa hiyo mwanadamu huyo mdogo mdogo, sehemu nyingine Mungu anamuita mnyoo, anataka kujifanya mkubwa, kudharau, kufanya nini wakati viumbe tu vikubwa vya mbinguni vinamtii Kristo na kumhofu. Enyi wanadamu mnaonisikia. Enyi wa Kristo mnaonisikia. Enyi roho yangu inayonena na ninyi. Tumtii na kumhofu huyu Kristo. Mlango wa 5 huko unaongelea habari za Yesu Kristo peke yake. Anasema naona muda umeenda. Kabla nipaache. Nilikuwa nataka kwenda kwenye Yohana 17. Lakini Yohana kwenye Yohana 17 tulikuwa naona kuacha mstari mzito kama huu nakuwa sijahubiri sawa sawa. Yohana 17:24 anasema hivi. Yohana 17:24 anasema hivi. Baba, hao ulionipa au ni wewe na mimi kama tumwamini Yesu Kristo, naamini tumwamini. Nataka wawe pamoja nami popote nilipo wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa. Anasema ninaomba Hapa niko duniani, sina mavazi, sina heshima, sina nyumba ya kukaa, sina kila kitu. Alifanya vile atupe mfano wa jinsi tutakavyoishi kwenye hii dunia. Lakini anasema nitakapokuwa nimetokea sasa kwenye utukufu wangu, ninaomba hao ulionipa waweze kushuhudia kwamba wewe umenipenda na ukuu wangu wauone. Na kwamba wewe na kuombea wewe. Fike sehemu fulani tuje tuone pamoja utukufu wa Kristo. Tutakapokuwa tumevua hii miili inayoharibika, inayooza, inayonuka. Damu yenyewe tu inanuka. Uje unuse damu hata ya mnyama. Inanuka. Tutakapokuwa tumevua huu mwili unaoharibika na kuliwa na wadudu, tukavalishwa miili isiyoharibika. Tuweze kuona utukufu wa Kristo. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 kinatangulia kutuonyesha atakayo yaliyoko mbele yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 kwenye mistari ya 9 pale anasema jicho halijawahi kuona wala masikio wala moyo kufahamu mambo ambayo Bwana amewaandalia wampendao. Japo anaendelea mbele anasema kwamba Roho ametufunulia. Kweli tumefunuliwa na Roho, lakini tunayaona kwa mbali. Tena tunaona katika kivuli tu. Lakini tutakapokuwa tumeyaona katika uhalisia wake, yatakuwa makubwa. Amen. Twende katika hoja ya pili inahusu utukufu wa Kristo bado. Lakini tuangalie chanzo cha utukufu wa Kristo. Je, alipendelewa tu? Ngoja nikwambie, Kristo ukimtumikia Kristo, wewe ukiwa Mkristo, Kristo akitukuzwa unatukuzwa naye. Hataki kutukuzwa peke yake. Anasema na wale ulionipa nataka tushirikiane, tufurahie huu utukufu Baba uliotupa. Anasema kwa sababu kazi ulionipa umenituma na mimi nimewatuma wao, haiwezekani mimi nivune peke yangu. Anasema yeye alikuwa ni ndugu alikuwa mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi kwenye kitabu cha Waebrania pale mwanzoni. Anasema ana ndugu zake. Ana wewe. Usoma kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 53 anasema ataona uzao mkubwa. Ijapo alikatiliwa mbali na sehemu yake haikuonekana katika dunia, lakini ataona uzao mkubwa. Kristo alituzaa katika roho ili kusudi tuweze kutawala na kutamalaki pamoja naye. Amen. Hoja ya pili inasema kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 inaanzia mstari wa 4 mpaka wa 10, ni sehemu kubwa ya maandiko. Inasema utukufu wa Yesu Kristo umetokana na kujidhabihu, kujitoa, utumishi wake. Sehemu nyingine anasema furaha yangu ni kuyatenda mapenzi ya Baba yangu na kuimaliza kazi aliyonituma. Unajua Mkristo aliyoko duniani hapa kuna Mungu hajakupa wokovu ili kusudi ukae kunywa na kulala. Hapana, ametupa. Ametupa ili kusudi tufanye kazi yake. Tuimalize. Fanya kidogo unachoweza kufanya. Kidogo. Lea basi hao watoto Mungu aliyokupa. Hakuna kitu kibaya kama mtu Mungu anampa watoto, yeye ni Mkristo, watoto wanaishia kwa shetani. Hata kama talala anasema eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, watoto wakaishia kwa shetani. Achana yeye mwenyewe kwanza. Kwa hiyo tunaona utukufu wa Yesu Kristo unatokana na kujidhabihu na kujitoa. Unaweza kusema imeandikwa wapi? Mtende tusome mstari wa 4 mpaka wa 10. Mstari wa 4 mpaka wa 10 anasema. Mstari wa 4 mpaka wa 10 anasema hivi. Enda haraka kidogo. Anasema hivi. Tuanzie wa 5, wa 4 tulishasoma, anasema na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda shina la Daudi, yeye ameshinda. Maana hivi kushinda si maana yake ulikuwa kwenye mapambano. Wewe Mkristo ulioko kwenye hii dunia hii uko katika mapambano. Ukishinda unapata kustahili kama alivyostahili Kristo. Mtu endelee, ameshinda apate kukifungua kile kitabu. Kwa hiyo anaweza kufungua kwa sababu ameshinda. Na zile muhuri zake saba. Mstari wa 6 anasema nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Unaona kitu kingine ukianza kwamba ameshinda, lakini ushindi wake unatoka nini? Kwa sababu amemwaga damu yake. Amechinjwa kwa ajili ya wengine wawe hai. Ametoka kuikomboa dunia, ana haki ya kufanya mambo duniani yatokee. Ana haki ya kufungulia mihuri ili kusudi kwenye ile dunia aliyoikomboa mambo fulani yafanyike. Wewe kama ni baba ni mama umelea watoto, una haki hata ya kuambia, ya kuwaelekeza kufanya jambo fulani, lakini wewe huna unachowaambia, huna ulichowatendea. Hata ukimwambia hata kusikiliza. Kristo ametoka kuikomboa dunia. Amechinjwa kwa ajili yake. Amemwaga damu kwa ajili ya wote. Biblia inasema na wote waliompokea aliwafanya wana wa Mungu. Waliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio hao waliamini jina lake. Kwa hiyo tunaona kwamba kule kuchinjwa kama wanakondoo, kule kushinda na kushindana, anasema jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Kunampa haki, kunampa kibali. Wazee wa mbinguni wale 24 walikuwa hana uwezo wa kufanya kitu. Hata kama walishinda kwa maeneo yao madogo. Kristo alikuwa ameshinda kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunaona vitu. Hem tusome tena, usije kusema labda ni maneno ni unajua Biblia jamani ukitulia ukaisoma inajieleza. Wengine wanasema mtumishi mimi nikisoma Biblia sielewi. Hata mimi nikisoma Kichina sikielewi. Lakini Mchina akikisoma nakielewa. Kama huna hushughuliki na hicho Kichina hutakijua wala hujawahi kukisoma, hujawahi kushughulika nacho, alafu unataka ukisoma kielewe. Yaani Mchina akiona yale yanaitwa kanji, yale maandiko makorofi korofi makorofi. Yeye anaona yanaeleweka vizuri kuliko hizi herufi za Kiswahili tunazoandika. Laini laini. Si ajabu kidogo? Hem tuende mbele. Mstari wa 6 anasema, nilikuwa nataka kufafanua kidogo. Anasema nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Hayo macho saba, roho saba za Mungu zishaelezwa kwenye mwanzo, kwenye mlango wa kwanza. Lakini sio hapo tu. Ukitaka kuzijua vizuri ziko kwenye saa 11 tushazieleza. Kwa hiyo sio muda wa kwenda hapo tu. Mstari wa 7. Kwa hiyo hata mstari wa 5 tu, yule mzee aliyemwambia Yohana akasema usiogope. Mwana kondoo aliyeshinda ataenda kufungua kile kitabu. Yohana alikuwa amepanic, anasema kwamba kile kitabu hakifunguliki. Inaonekana kama Mungu, nguvu za Mungu hazirudi tena kwenye uso wa dunia. Kwa sababu shughuli imeshindikana, hakuna anaweza kufungua. Akaanza kuogopa. Alikuwa anajua kinachoendelea. Mwana kondoo kama mzee mmoja akamwambia katika wale 24, akasema usiogope. Yupo aliyeshinda. Yupo aliyechinjwa akautoa uhai wake tena, ndiye anaenda kufungua ile mihuri. Twende kwenye mstari wa 7. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wake yeye aliyeketi katika kile kiti cha enzi. Mstari wa 8, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa na dhahabu vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Mimi kitu kile ninachokipata hapa japo sielewi moja kwa moja vizuri, nisamee. Ninachokiona ni kwamba kwenye utendaji wa Kristo, kwenye ukombozi wa Kristo, kwenye ushindi wa Kristo, maombi na haki ya wacha Mungu wake inayo yanaunganishwa mle. Nani anaelewa huu mstari? Yanaunganishwa mle. Hayatupi pembeni, hayako nje ya mahesabu ya Mungu. Usiache kumomba Mungu, usiache kumtumikia Mungu, usiache wakati mwingine kuteswa kwa ajili ya makusudi ya Mungu katika maisha. Kama wewe ni mama, lea watoto wako. Inaweza kama unawalea huko peke yako. Kama wewe ni baba, lea watoto wako. Inaweza kana ukawa unawalea huko peke yako. Walee kwa ajili, sio kuwalisha wakanenepa peke yake, hapana. Sehemu ya kwanza kabisa hakikisha kwamba unawapeleka kwa Kristo. Na niwahi kusema kama una mtoto mama hayupo, mama wa wasio na mama ni Kristo mwenyewe. Baba wasio na baba ni Kristo, ni Mungu Baba. Amina. Wapeleke. Lakini leo hii Wakristo wana watoto mama zao wenye kwa mama alitakiwa afundishe nini?
Amfundishe utaratibu wa kuenenda ndani ya nyumba, namna ya kuishi na watu na nini na nini. Waacha wanavisomea kwenye video huko wanapokutana navyo. Wanavisomea mashuleni huko kwenye maboarding. Hebu nenda kaangalia mtoto aliyekulia boarding uje umpeleke ndani ya nyumba eti ameolewa naye. Hajui hata kuchemsha maji. Hatari. Hajui hata kumsalimia mzee wa miaka 80. Tunaendelea kidogo na hii mistari. Mstari wa 9. Anasema hivi. Nao kwa hiyo tunaona kwamba mstari wa 8 na mstari wa 8 alipokitoa kile kitabu anasujudiwa kama vile walivyomsujudu Mungu Baba. Wewe hoja ya Petro hiyo ni kwamba Kristo anapata utukufu kama Mungu Baba anasujudiwa mbinguni kama Baba alivyokuwa anasujudiwa kwenye mlango wake. Mimi nikupeleke kwenye kitabu cha Yohana mlango wa sikuwa nimeandaa lakini hiyo hoja imeingia kichwani. Naomba hata kama nitachelewa mnisamee tu. Sipendi kuhubiri vipande vipande, napenda hoja ikamilike. Atakayeamua kuielewa ielewe. Tuende katika Yohana mlango ule wa 4 anasema hivi. Utaipata tu. Mlango ni wa 4 wa 5. Wa 5. Yohana mlango wa 5 anasema hivi. Mstari wa 22 anasema hivi. Yohana 5:22 anasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote bali amempa mwana hukumu yote. Jamani, tengeneza amani na huyu Kristo mwana kondoo kwa sehemu ya kwanza, kwa sehemu ya pili ni simba. Tengeneza amani na huyu simba wa Yuda. Usimtukane. Usimdharau. Na aisishe hapo, muamini na kumkiri kwa kinywa chako. Kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu anaweza kuambia kwa hata wasioisoma Biblia watakwambia Biblia ni neno la Mungu. Na wanaweza wakaichukua wakaapa ili kusudi wapate cheo hata kama haiamini. Sasa kama uisome ufanye nini lakini unaamini kwamba neno la Mungu, miongoni mwa neno lililoandikwa mle ni kwamba hukumu ya dunia hii, madhambi yote tunayotenda, atakayekuja kuyapigia mahesabu ni Kristo. Na ukisoma kwenye Biblia kila mtu kesi yake itamshinda kwa sababu hakuna mtenda mema la hata mmoja. Mtu atakayeshinda hii kesi ni yule ambaye amesamehewa na Kristo, ametengeneza amani na Kristo, aliyemkiri Kristo na kumwamini kwa kinywa, moyoni na kumkiri kwa kinywa. Na amesema hivyo mstari wa 22, tena Baba hamhukumu mtu yeyote bali amempa mwana hukumu yote. Unaweza kuniambia inahusu nini? Naenda kwenye mstari unaofuata. Mstari wa 23. Ili, sikiliza neno ili. Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiye mheshimu mwana hamheshimu Baba aliyemtuma. Nawaambia mimi ninajua nina Mungu mmoja tu, Mungu Baba, nina nini? Anasema Mungu amekaa pembeni, amesema shughuli yote mkamwone mama. Malizana na mwana. Malizana na Kristo. Malizana na Kristo ndio Biblia inasema neno la Mungu. Na ndio tunaona kule mbinguni utukufu wa Kristo unaelezwa baada ya utukufu wa Baba kuelezwa kwenye mlango wa 4, utukufu wa Kristo unaelezwa kwenye mlango wa 5. Injili ni ngumu kuelewa. Hapana. Hapana. Nzumani niwe nimemaliza lakini kwa tunaona kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo Filipi mlango wa 2 mstari wa 7 anasema hivi. Ukishakuja hapa siku ya ibada inabidi uchakalike. Fungue Biblia, uelewe, ufungue moyo wako, uelewe, usipate hasara. By the way, ngoja nikwambie. Ukiwa unakuja kwenye kanisa kama hili au unaona tufuatilia, ukajikuta unaziba masikio, usisikie haya maneno. Si kuhukumu, mimi sio mhukumu. Mwenye kuhukumu tumeona ni Kristo, sio mimi. Lakini nafasi ya kuja kuisikia tena kweli hutakaa uipate tena. Itakuwa ndo mwisho. Kwa sababu Mungu anasema usitupe lulu zako kwa nguruwe wala Vitu vyako vya thamani kwa mbwa. Yaani uchukue kama mbwa uchukue 100,000 umkabidhi. Haweza utampa mbwa nani laki zako muhimu? Ha. Simuone kazi ile kitimoto. Anachomaanisha ni kwamba akishachukua neno la kweli kama hili akakusikizisha wewe na mimi, alafu ukalichezea kama vile mbwa anaweza kuchezea laki, hakupi tena. Anakuwa ndo mwisho. Huyu mwenye rehema anaweza akachagua siku nyingine akalileta sehemu nyingine, lakini sio mara nyingi sana. Tena kwenye kitabu cha Filipi mlango ule wa pili mstari wa 7 anasema. Wafilipi ni zile nyaraka za katikati mwa Agano la Jipya. Filipi ana Efeso pale kuna kitabu cha Wafilipi. Warumi, Wakorintho wa kwanza, wa pili, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 7 anasema hivi. Filipi 2 usichoke. Filipi 2:7 anasema hivi. Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Huyo ni Kristo anamsema. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kichwa unaona kwamba alijinyenyekeza mpaka mauti akakomboa watu. Hakuchukua ule utukufu wake, akatimiza kazi aliyopewa na baba yake. Mstari wa 9 anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ni katika ule utukufu, ni katika kule kujinyenyekeza, ni katika yale mauti, ni katika yale mateso, ni katika ule utumishi na katika kule kujitoa kwake ambacho anatufundisha na sisi wa Kristo tuenende basi tufuate Kristo. Ndivyo vinavyomuinua na kumpa jina kuu kupita majina mengine yote. Ukitafuta ukuu ndugu yangu naye nisikia. Yaani vizuri kuwa na ukuu mbele zangu. Wana wa Zebedayo walitaka kwenye Mathayo pale katikati pale kwenye mlango wa 20 na 22. Mlango wa 20. Wana wa Zebedayo walimwendea na mama yao inaonekana alikuwa pamoja nao. Wakataka wakae kwenye viti vya juu. Mmoja akae kulia mwingine wa kushoto. Hapa kwenye haya maeneo tunasikia wakubwa wale. Walipokaa. Akasema je, mko tayari kukinywa kikombe nitakacho kinywea? Mko tayari kuteswa pamoja, kuteswa kwa ajili ya njia hii? Mko tayari kutumika? Mko tayari kwenda katika kanisa lakini dogo ambalo watu wengine hawalioni kama la maana lakini ndo injili ya Kristo inahubiriwa? Mko tayari? Kama mko tayari basi sio kazi yangu kupanga vitu vya mbinguni lakini mtastahili. Na kweli walistahili. Sioni katika wale wazee 24 tulivyokuwa tunawachunguza kwenye mlango wa 4, sioni ukichukua wazee na mimi ninavyoamini na si kwamba naamini ikisoma kibiblia zaidi. Naona wale wazee 24 inaonekana wa 12 ni watu waliomtumikia Mungu kwa viwango vya juu kwenye agano la kale. Nyakati za kina Ibrahimu huko, za kina Enoko huko, wakati ya kina nani. Sijajua ni kama 12. Na sio kumtumikia kawaida, wakautoa na uhai wao wakateswa. Na ninaona 12 wengine wanatoka katika agano jipya. Sioni katika agano jipya kama utashindwa kumweka mtu kama Yohana. Atakosaje kwenye 12? Yohana zote mbili, Yohana Mbatizaji na Yohana Mtume. Lakini hata tusipokaa kwenye wale wazee 24, tukakaa katika viti vya mbele vyenye kutawala miji 10, bado ni pakubwa, anatutosha. Mbona tunaishi hapa Tanzania hatuna cheo hata kimoja? Kwani mmepungukiwa kwa vile hujawahi kuchaguliwa kuwa kiongozi? Kama hujawahi kuchaguliwa kuwa kiongozi hapa duniani, tafuta nafasi utakuwa kiongozi mbinguni. Kutawala miji. Kwa hiyo lakini msingi wake ni huo, ni kujitoa, ni kunyenyekeza. By the way, Yesu anasema katika kitabu cha Ni Luka mlango wa 14. Anasema ukialikwa usijikalishe kwenye viti vya juu juu, nenda kule chini nyuma, halafu kama utastahilishwa kwa kutolewa nyuma na kukalishwa kwenye viti vya mbele, vinginevyo unaweza kuaibishwa waambie kwamba pisha hawa hapa mbele sio kwako, kuna wengine wamepangiwa. Maana ni nini? Alitaka kutufundisha unyenyekevu kwamba ni vizuri tushuke, tuanguke, tuwe chini, tutafute utukufu ili kusudi tuje tuinuliwe badala yake. Biblia inasema, kusoma vizuri, njia ya kwenda juu ni kupitia chini. Unataka kwenda juu usiunganishe, shuka kwanza chini upande upi. Ndio maneno ya Mungu yanasema. Ngoja twende tumalizie hoja ya tatu. Kwa tunaona hoja tulizoziona mpaka sasa kwenye mlango wa tano ni nini? Tumeona Kristo ndiye mwenye kustahili kufungua milango mihuri, na ile mihuri kazi yake ni kuanzisha ni kama kuachilia matukio ya siku za mwisho. Matukio ya siku za mwisho leo hii tunapoishi hayajaanza. Hayataanza waziwazi, yataanza polepole, anasema yataanza kama mwanzo wa utungu. Hutajua kwamba ni saa ngapi ameshaanza. Yataanza polepole sasa huko mbinguni mihuri itakuwa imeshafunguliwa. Hoja ya kwanza tukaiona, ya pili tukaona ukuu wa Kristo na chanzo chake ni kwa sababu ya utumishi wake. Biblia inasema, Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hapa nimewekewa taji ya haki. Wala sio mimi tu na wengine wote walio tazamiwa kufunuliwa kwake Kristo. Watu wote nimevipiga mwendo nimeumaliza. Leo hii watu wanakuambia mtu yote akifa hata kama amekatwa mapanga, amekamatwa kwenye ugoni kule. Wanakuambia ameumaliza mwendo. Hata kama amefikisha miaka 100 akafia katika usingizi uzeeni, hajaumaliza mwendo unaosema imani amelinda imani ipi? Kule kutimiza hesabu ya miaka? Hapana, hata siku moja. Ni kujidanganya. Unajua kujidanganya ni kitu kibaya sana. Bora udanganywe kuliko kujidanganya. Hivi kipi kizuri, kudanganywa au kujidanganya? Vyote ni vibaya, ni kile. Lakini kama ingekuwa uchague katika mabaya mawili, ni lipi baya kidogo kuliko jingine? Kujidanganya mwenyewe au angalau watu wengine wakudanganya? Ni mara mia watu wengine wakudanganya kuliko wewe unajidanganya. Mwenzetu ameumaliza mwendo. Ameumaliza. Kamaliza mwendo gani? Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Mtu ambaye ataipona hukumu ni mmoja tu. Ni mtu ambaye alimwamini Yesu Kristo na kuukiri, na kumwamini Yesu Kristo peke yake hakukupi haki yoyote, hakupi taji, kuna kuingiza tu mbinguni, unakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Kitu kinachokupa kukaa kwenye viti vya juu ni utumishi, ni kupigana vita ya Kristo. Ni kuilinda imani. Umelinda imani ipi? Wakati uko unaipinga. Mtu anakufa na miaka 90, 100, hakuwahi hata siku moja kumwamini Yesu Kristo, aliingia kanisani tu akawa anakaa kule nyuma, hajawahi kufanya chochote, hajawahi kufanya nini, alafu anasema eti amemaliza mwendo. Ndio kaumaliza mwendo wa dunia, anaenda kuanza wa shida, wa motoni. Vile vile ni kukejeli neno la Mungu. Nimekuwa mkali kidogo. Jamani, mimi ninaponena haya maneno mengine yanakuwa makali, sio mimi. Mimi niko tofauti. Mtu mwenye hofu tu, mtu naogopa hata watu wengi. Sijui hata kuongea vizuri. Lakini ninaposimama hapa nitanena kwa niaba ya Kristo ambaye ni jasiri. Mtumishi Beni, nitafutie sehemu kwenye huo unatafuta tafuta vyote vile ni usome. Pale ambapo anasema nyaraka zake ni kali lakini yeye mwenyewe ni dhaifu. Nadhani ni Wakorinto wa pili mwishoni. Kwenye mlango wa 12 pale. Lakini nitafutie ukishanipatie ni na kadhalika. Kwa hiyo nje mwilini mimi ni dhaifu. Inapokuja kwenye neno la Mungu lazima niwe jasiri. Kwa sababu nakuwa sio mimi nanena kwa niaba ya utukufu wa ufalme wa mbinguni. Hoja ya tatu inasema hivi, Viumbe vyote vimwabudu Yesu. Viumbe vyote. Na katika viumbe ambavyo vinatakiwa kumwabudu Yesu, moja vya kwanza vinatakiwa viumbe binadamu. Unajua na hao ndege wanapoamka asubuhi wanaimba wanamwimbia Kristo, wanamwimbia Mungu wa mbinguni. Zile nyimbo za asubuhi za wanyama. Biblia inasema na anga, ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 19 sema 19. Sema anga linatangaza utukufu wa Mungu Baba. Sasa sisi tuliopewa moyo, sisi tuliopewa ambao vile vile wanadamu katika viumbe vyote Mungu amempa upendeleo wa hali ya juu jamani. Sijajua kwa nini. Ni sehemu nyingine anasema hata malaika wakati mwingine wako mbinguni ndio ni watumishi mbinguni, lakini unakuta Mungu anashughulika sana na wanadamu kuliko hao malaika. Tutakuja kulisoma tukisoma kwenye kitabu cha watu tukisoma kitabu cha Waebrania pale mwanzo. Usipoipata haraka beni usihangaike, usije ukakwama. Hem, tuendelee, tutaiangalia siku nyingine, tuendelee. Nilikuwa kwenye mlango wa 12 nadhani.
12:9.
Wa Korinto wa pili, hem tuiache twende tutaitafuta baadaye. Tuendelee mbele. Anasema hivi. Hoja hata anasema viumbe vyote vimwabudu Yesu. Unaweza kusema ina maana gani? Twende kwenye Ufunuo pale tuko tunafunga sasa. Ufunuo mlango wa 6 wa 5 tunafunga kwa kipengele kifupi tu cha mwisho kinachotaka viumbe vyote vimwabudu Yesu. Je, Mungu akisema kwamba vimwabudu Yesu ndio kusema watu wote watamwabudu? Hapana, lakini ndiyo mapenzi ya Mungu, ndio maelekezo ya Mungu. Sisi tunasema ana mtu, kila mtu anachagua mwenye kusikia. Mstari wa 11 anasema hivi: Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Tulishaona kama ni milioni 100 hiyo. 10,000 mara 10,000 na milioni 1 ya ziada inaongezeka. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa hupokea uweza na utajiri na heshima na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Ni mambo saba ya utukufu wa Mungu yametajwa pale. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni. Sikiliza, kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Unaona kwamba kila viumbe vinatakiwa vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani, mimi na wewe, vyote vile vimtukuze Kristo na kumheshimu. Na kumheshimu sio kule kusema Bwana, Bwana, hapana. Nasema watu hawa wananiabudu bure kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mungu anataka tumwabudu katika roho na kweli. Kwenda barabarani ukaanza kupiga sauti au ukaenda sokoni ukaanza kupiga sijui ukahubiri vitu gani, sicho Kristo alichoagiza. Sio hicho alichosema hata siku moja. Anaendelea anasema mstari ule wa 14. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Jamani, huu ujumbe wa kwenye Biblia, Mungu anasema viumbe vingi vingi vya huku na huku na nini, lakini tujiseme sisi kama Wakristo, kama wanadamu. Inawezekana tulikuwa hatujui, inawezekana tumezaliwa sehemu hatufahamu, labda hatujui, lakini ukisikia kwa masikio yako, tukisikia wenyewe, tufanye kama Mungu anavyopendezwa. Tunaona wazee wa mbinguni, viumbe vya mbinguni ambavyo vinakaa mbele ya Mungu Baba. Wanakaa wanamsujudu Mungu. Yaani hili ni baraza la mawaziri la mbinguni la Mungu Baba. Nafikiri ni wanawizara kama 24 pale. Na wenye uhai wanne na maserafi na viumbe vingine vyote na malaika, hata wale malaika wakuu kiasi gani wote wanaanguka chini wanamwimbia, wanamwabudu, na anasema na viumbe vya chini vya juu ya nchi na bahari na vyote. Sasa wewe na mimi tunasikia kwa nini?
Utakosaje ibada ya Kristo kama leo? Utakosaje kusoma neno la Mungu hata kama ni gumu kulielewa? Mimi najiuliza ukisema kwamba neno la Mungu ni gumu kulisoma, hebu jiulize aliyeliandika alijisikiaje wakati uko hana hata kompyuta, hana hata kifaa chochote. Mimi wakati mwingine naweza nikawa nasoma neno nikaona kama linanilemea, lakini nikasema hivi Paulo aliwezaje kuliandika? Simze kulisoma. Hem tumpe Mungu heshima yake. Wiki ijayo neema ikitufunika tutaanza sasa ufunuo halisi kimsingi. Ndio habari za ufunuo. Yale mambo unayosikia yanaitwa ufunuo yale. Ndio yanaanza kulindima wiki ijayo kuanzia mlango wa 5 ni bandika bandua bandika bandua mpaka mlango wa 22. Ni mambo makubwa makubwa. Na kama hatuna moyo thabiti uliothibitishwa na Kristo tunaweza tukakimbia wakati mwingine. Ndio sababu watu wengi vitabu wamevikimbia na baada ya kugundua wakiona watashutumiwa na kuulizwa kwamba mmekuaje mmekimbia, wanavitafutia maelezo sema hapa hapatuhusu. Kama hapa wahusu Mungu asingeliweka lile neno kwenye Biblia hata siku moja. Tutaisha Baba Mungu kushukuru kwa ajili ya mlango wa 5, neema yako Kristo ikaendelea kutufunika na utukufu wako Mungu kaendelee kuwa mkuu. Tunakushukuru Yesu, tunaomba kwa hudumu pamoja nasi basi katika kipindi kinachoendelea. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini na kupokea yote. Amen.